Karibu kwenye Kaka Benja TV. Bila shaka uko na mtangazaji wenu hapa maarufu sana Amani Maswaga. Bila shaka tuko ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV. Kwa hiyo leo tuko na mtu maarufu sana ambaye anapatikana hapa Canada, ni mfanya comedy. Kwa hiyo ataenda kujitambulisha kwa majina yake. Kwa hiyo kijana, mambo vipi?
Fresh fresh kaka, habari yako?
Mzuri. Kwa hiyo kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Venus Kilnado.
Ndio.
Mimi ni mwigizaji, nafanya comedy. Comedy yangu inaitwa Venus Comedy na hicho ndio kitu ambacho kimenifanya nije hapa kwenye huu mjengo wa KB TV leo ili tupate kuzungumzia kidogo kuhusiana na comedy yangu.
Safi sana bwana Kilnado. Kwa hiyo bwana Kilnado, hivyo ulitambuaje kama uko na taaluma ya kufanya comedy? Yaani ulianza kufanya comedy mwaka gani na ulijuaje kama uko na kipaji cha kufanya comedy?
Mimi yani kujua kwamba nina kipaji cha kufanya comedy.
Ndio.
Yani kuna kipindi nilikuwa bado nipo shule na kile kipindi shuleni yani nilikuwa nasoma kwenye shule ya Kifaransa.
Ndio.
Na shule hiyo mimi nilikuwa naitwa conseiller sophiste, nilikuwa naitwa conseiller au sophiste.
Conseiller. Yaani ilikuwa maeneo gani kipindi hicho?
Ilikuwa ni TZ.
Tizi.
Ya Nyakaminya Rugusu pale nilikuwa nasoma Institut de la Fraternité.
Yaani pale kambi Nyarugusu pale. Ndio.
Tulikuwa tunafanya, nilikuwa naitwa conseiller alafu nilikuwa naitwa sophiste. So kipindi kile nilikuwa yani nafanya vitu, yani nachekesha watu, nafurahisha watu nini, ila kipindi kile sikuchukulia kama vile yani ni kama vile comedy wala nini, ilikuwa tu ni kama vitu vya kawaida, maisha ya kawaida. Ila kuna muda ambao niliona sasa watu wanaanza kuniambia hiyo unaweza ukafanya ikawa kazi nini, ibadilishe wewe kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaweza ukaigiza nini, unaweza ukafanya comedy. Sasa nikawa ni siku moja nikajaribu, hata kwanza nijaribu kufanya video, nikaona da, mbona video hii imeenda nini, nikapima nyingine, nikaona hii hapa imeenda, hii hapa imeenda, nikaona sasa nikasema kumbe kweli mimi nina kipaji hichi, acha sasa nianze hii kazi, nikaifanya sasa kuwa kazi, na kwa sasa hivi ndo kitu ambacho nafanya sasa hivi kwa muda huu.
Ndio. Sawa, naona unaendelea na kazi yako ya comedy na siku hizi ushakuwa maarufu sana, watu wameshaanza na kutambua. Hivi umeshawahi kukutana na changamoto fulani fulani kwenye kazi yako ya comedy?
Ya changamoto hizo ni nyingi sana. Yani changamoto, yani katika kazi yote ile unakutana na changamoto. Yani unakuta yani kama hivi comedy. Mimi ni mtu ambaye nikiwa sipo kwenye kamera nipo serious sana. Yani nipo so serious, so watu kipindi wanaanza kuona video zangu kwenye YouTube wanakuwa wanashangaa. Ni wewe huyu? Wanaanza kuniambia huyo dogo sijui ametikisika, sijui yani sijui amepoteza pointi 3 au vipi.
Yeah.
Unaona eh? Wazee wa kusupport sana wanasema hiyo sio kazi nini vitu kama hivyo. Lakini wengine hata wanakuwa wanakuambia yani wewe sijui ni nini kabisa. Kwa nini una YouTube? Yani hiyo YouTube yako umepataje? Yani sijui unatusumbua nini vitu kama hivyo. Sasa unakuta mimi nakuwa yani kuna mara unakuta unakuwa unajiuliza hivi kabisa kweli nafanya ni vitu vizuri au vipi? Lakini unakuta tu muda unasema hakunaga mafanikio bila yani changamoto fulani. Kwa hiyo kwa chochote kile mimi nasema okay, nasikia lakini yanaingia huko yanatoka huko, ila nazidi kujipush.
Ndio.
Napiga kazi yangu. So mimi nafanya yani ninachoamini ni bidii na kila kitu. Wale wale ambao wanakuambia hii sio kazi ni kichaa nini. Kipindi ambacho utasema kwamba mimi kabisa nimekuwa na mafanikio kupitia hii kazi, watakuwa wanasema sisi tulikusupport toka mwanzo tena. Yani watatoa sasa yale maneno ya kusema kwamba wewe ni kichaa kwa kusema huyu jamaa ni genius.
Ndio.
Unaona eh? So ndio hivyo, changamoto ni nyingi sana kaka.
Ndio. Safi sana, kwa hiyo nimeelewa kitu kama hicho. Sasa hivi umekuwa maarufu sana hapa Canada, nadhani Canada nzima watu wengi wameshakufahamu. Hivi una mpango gani wa kuweza kukuza kazi yako ili iweze kufahamika kimataifa zaidi kama nchi zingine za Marekani, Australia, watu wengi waweze kufahamu? Hivi umejipanga kivipi ili kuweza kukuza sanaa yako watu wengi waweze kufahamu? Kitu gani umejipanga?
Ya mimi kusema kweli naamini katika kufanya kazi.
Ndio.
Na pia Mungu, naamini katika kufanya kazi na Mungu pia yani akibariki mambo yanaenda vizuri, unaona. Kwa hiyo mimi napiga kazi sana, napiga kazi kwa bidii, nafanya kile ambacho mashabiki wangu wanapenda na yani kwa sasa hivi useme tu sijawa na waigizaji, ila nitahitaji niwe na waigizaji ambao yule ambaye ana kipaji nini, anataka kuigiza nini, anaweza kuchekesha vitu kama hivyo.
Ndio.
Nataka aje tufanye kazi kwa pamoja, ndio kazi itaenda. Yani hata sasa hivi kazi zitakuwa zinaenda tu kwa sababu nilianza sifuri, kwa sasa hivi tunapanda followers nini, mambo yanapanda kwa sababu ndio hivyo watu wanazidi kufuatilia.
Ndio.
Na ukifanya kitu ambacho watu wanapenda, watu watazidi kufuatilia zaidi na kazi zako zitaenda zaidi. Kwa hiyo mimi najitahidi kupiga kazi sana ili dunia nifahamu.
Ndio.
Na hata pia nitajitahidi nifanye hata video kwa Kiingereza, nini Kifaransa, ili watu wapate, wale ambao hawaelewi Kiswahili wapate kunielewa nini ninachofanya.
Ndio.
Unaona? Yeah.
Mambo kama hayo.
Ya, kwa hiyo naamini kwa kufanya kazi ili kuweza kukuza kazi yako iweze kwenda zaidi.
Yeah.
Ndio. Na umeongelea kuhusu kuwa unatafuta waigizaji wengine ambao unaweza kufanya nao kazi. Hivi mtu akipenda kufanya nao na wewe kazi anaweza kukutafuta kivipi ili aweze kufanya nawe kazi?
Yeah, mimi kunipata mimi sio vigumu sana kivile. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimesapotiwa sana na KB TV. Ukiangalia kila video yangu, ukiangalia pale inaandikwa supported by KB TV, Bro Amani, watu yani au Bro Amani wanani, watu hao wote ni watu wa KB TV.
By KBTV.
Unaona? So KB TV ndio inanisupport zaidi sana. Kwa hiyo ukimtafuta KB TV Kaka Benja TV kwenye Instagram, utamfollow pale, utamwandikia message itanifikia. Au ukienda kwenye Venus Tawimbi, ukienda kwenye follow kule kwenye Instagram nini Venus Comedy, Facebook Venus Tawimbi, niandikie message, nitumie namba yako, niandikie pale, mimi kweli naweza nataka kufanya kazi na wewe, nitakujibu. Zaidi sana ukiwa upo Canada.
Ndio.
Ni vizuri sana kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuonana kirahisi. Ila hata kama ukiwa mbali duniani pote, kuna video ambazo watu waga wanahitaji watu wa mbali, hata kwenye simu zinafanyika au tunaunganisha video vitu kama hivyo na kazi inaenda.
Ndio.
Kwa hiyo popote pale ulipo wewe niandikie tu message, niambie kwamba unaweza kufanya kazi na unataka kufanya kazi na mimi. Nitakuwa nipo tayari kabisa kufanya kazi na wewe. Kwa sababu natafuta waigizaji.
Yeah. Kwa wakumbushe, kwa mtu akitaka kufanya nawe kazi inabidi akutafute kwenye akaunti yako ya Instagram ambayo Venus Tawimbi.
Yeah, Venus Tawimbi au waende kwenye Instagram ya KB TV kwa sababu ndo wa support wa Venus Comedy.
Sawa sawa. Bila shaka mdau unayotuangalia, ukitaka kufanya kazi na Venus comedian, mchekeshaji maarufu sana pa Canada, unaweza kumtafuta kwenye akaunti yake ya Instagram Venus Tawimbi au Venus Comedy, unaweza kumwandikia message kama ikiwa unataka kufanya naye kazi. Sasa hivi kwenye kazi zako una management au una mtu ambaye anakusimamia kazi zako?
Mimi management yani ambayo yani sina management kabisa, ila watu ambao wananisupport yani TV, kuna TV ambayo inanisupport inaitwa KB TV, ambao nipo sasa hivi kwenye mjengo wa KB TV, ndo inanisupport sana.
Yeah.
Najua nyinyi watu nyinyi mnanisupport sana, mnanipa yani mchango wenu unazidi kunipush zaidi sana.
Ndio.
Ndo TV ambayo inanisupport. Kwa hiyo hiyo ndo management yangu naweza nikasema. Yeah, ndo management yangu kwa sasa. Ila kama kuna watu wengine wanahitaji kusaidiana na KB TV kunisupport mimi, nipo tayari. Nipo tayari. Ila sasa hivi kabisa mtu yani ukitaka kunitafuta zaidi sana, yani kazi zangu nini, tafuta KB TV utanipata.
Safi sana Bwana Venus. Kwa hiyo kutofauti, yani kuachana na mambo ya uigizaji, uchekeshaji, hivi una kipaji chingine ambacho unacho au kuna yani una kipaji chingine yani tofauti na uchekeshaji?
Ya mimi naweza kuimba.
Au unaweza kuimba?
Ya kwanza nina nyimbo ambayo naandika. Itabase sana kwenye comedy, unajua.
Itamezi kwa kwenye comedy.
Ya unajua mtu akishakuwa comedian inabidi mambo yako yote hayo yanabase kwenye comedy, ila nyimbo ni yani nawaambia ni nyimbo ya kimataifa.
Ndio.
Itakuwa nyimbo itakuwa kwenye Kibembe, nitaimba yani na bado naandika andika siku hizi. Na
Na hiyo wimbo na unapangilia kuidondosha lini? Yani watu watarajie ngome nakuja au ndio?
yani watu watarajie ya mwezi huu hivi.
Ndio.
Yani mwezi huu ngoma itadondoka. Yani si ya nadondosha ngoma kabisa.
Kwa mwezi huu unadondosha ngoma.
Yani wewe ukiwa unafuatilia fuatilia video zangu pale, kuna siku utakuta kwenye Venus Kilnado YouTube yangu pale utakuta siku, oi, ngoma imeshakuwa tayari. Utasema da huyu jamaa kumbe, utasema kumbe huyu jamaa vipaji anavyo. Kwa sababu ngoma ni kali.
Bila shaka mtangazaji ndugu yetu hapa Venus ana vipaji, anaweza kuimba pia. Amesema kuwa na ngoma yake ambayo anapangilia kuidondosha mwezi huu, mwishoni wa mwezi huu. Kwa hiyo ataidondosha kwenye akaunti yake ya YouTube pale utaenda bila shaka usikose kusubscribe kwenye channel yake ya YouTube ya pale Venus Kilnado, inapatikana pale YouTube. Sawa, hivi bwana Kilnado, umesema kuwa unaweza kuimba, kwa hiyo unaweza kutudokeza kidogo kwa nyimbo yako ambayo unapangilia kuidondosha?
Ya haina shida, mimi vocal napiga kabisa na nyimbo yenyewe ni nzuri. Afu lakini nitaomba wewe unanisaidia, wewe utakuwa unanijibu iyane, kwa sababu nyimbo yenyewe ni ipo kwa Kibembe ya nyimbo yenyewe itakuwa itaenda kwa jina la Tochi Iyane.
Kwa hiyo nitakusaidia yani. Ndio.
Ya Tochi Iyane inamaanisha kwamba ndizi ndo yangu mimi.
Ndizi ndo yangu.
Ya, yani sasa utakuwa wewe utanisaidia, utakuwa unajibu iyane.
Ndio. Ndio.
Iyane, ya iyane.
Iyane. Iyane.
Ya iyane. So nyimbo tunaenda sasa. Nyimbo inaenda kwamba aochi achwana machi ibyalushe ibyakata mkochi ane ayo bembochi babembe twi anasi tonyemene nilya byambesi avenu tolonde esi tatuke bimonyata esi Tochi.
Iyane.
Tochi.
Iyane.
Ine tochi.
Iyane.
Hiyo ngoma inakuja hiyo. So
Na naona ngoma itakuwa kali sana ndugu.
yani hapo ni mwanzo tu. Yani kuna verse tatu. Kwa yani kuna verse tatu na nafikiri ya watu watapenda sana.
Verse 3.
Yani nenda babembe tu ana si tonyemene ni ya byambisi tatwike bimonyata ese abenu tolondelo ese tochi tochi.
Iyane.
Unaona ya ngoma hiyo.
Iyane.
Ngoma kali sana.
Bila shaka mtangazaji, tuko na ndugu yetu Bwana Venas Kilnado ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV. Kwa hiyo usikose kusubscribe kwenye button nyekundu hapo chini na usikose kubonyeza ile kengele ili kuweza kupata update kali kama hizi. Kwa hiyo ndugu Venas, unaweza kuambia washabiki wako nini?
Yani mashabiki zangu ninawaambia kwamba mzidi kunisupport ndugu zangu. Support yenu, yani mimi kuwa mkubwa au mdogo ni nguvu yenu nyinyi. Yani support yenu naihitaji sana. Yani ndugu yangu, tusiwe na moyo mgumu, tusiwe na moyo wa kutokupenda wenzetu. Yani mtu akiwa bado yuko kwenye sifuri, msupport hadi afikie hata kwenye 100, ili kwenye ile 100 atakuwa anasema da, mtu fulani pia naye alikuwa kwenye kazi yangu amenisupport sana hadi nimefika hapa sasa hivi na nimepata kufanikiwa kupitia hata yani support yako, ile subscribers yako moja au mbili, like moja, utafikiri ni ndogo sana ila ni kubwa, kwa sababu kama kulikuwa kuna tuseme kulikuwa 999, wewe nilikuwa nakosa hiyo moja ili nieneze milioni 1. Unaona watu hawatachukulia ni milioni 1. Ile moja ile ikija kugonga pale itakuwa tayari kisha kwa milioni hivyo. Kwa hiyo kila subscribers yenu ni nguvu kwangu. Kila support yako wewe ni nguvu kwangu. Ukinisaidia kushare video zangu, yani unanisupport zaidi sana. Na nawaomba sana. Yani mzidi kufuatilia kazi zangu kila siku, muda wote ule, na nawaahidi nitafanya kazi kwa bidii na nitazidi kuwafurahisha siku kila siku, yani siku kwa siku yani. Ndio nataka kuambia mashabiki zangu hivyo.
Ndio. Asante sana Bwana Venas. Bila shaka tulikuwa na ndugu Venas ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV. Kwa hiyo ndio, asante sana kwa kutupatia time yako. Kwa hiyo ndio mwisho wa interview. Asante sana bro.
Okay, asante sana kaka.
Yeah.
Nawapenda sana KB TV.
Asante sana.